Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yaasimuhu. Tukimalizia insha Allah ta'ala, leo kuna watu ambao wanadai shirika la Muhuri linadai kutetea haki za binadamu, na miongoni mwa haki za binadamu ambazo wanazitetea kinyume ya Uislamu, licha ya kuwa wanadai wao wanatetea haki za Kiislamu, za wanadamu, na jina wanalotumia jina la Uislamu na Waislamu, kwamba hata tukiangalia masala kama haya, ilmu al-yaqin na ainul yaqin, masala ya LGBTQ, mashoga na wasagaji, mambo ambayo hayaingia akilini. Ilmu al-yaqin ambayo tuko nayo ni kuwa jambo hili kwamba halifai, hata sio kwa mila yoyote au dini yoyote, ni jambo ambalo halikubaliki, haliingii katika akili ya mtu yeyote. Wacha yani mtu na akili zake, hata mwenda wazimu haingii katika akili yake. Kwa hivyo tuna ujuzi huu, na tukija katika ainul yaqin, tumeshuhudia yeyote ambaye anashughulika na uchafu kama huu, mambo ambayo anayafanya, maafa ambayo anakumbana nayo humpelekea mtu akapata magonjwa na saratani mbalimbali. Na zaidi ya haya, hata mwanamume mtu mzima tuseme na afya zake anayafanya mambo kama haya, anahitaji, tunajua ear plug, kitu ambacho unaweka ili uzuie sauti. Yeye sehemu yake ya nyuma huwekwa plug ili asiende akichafua kila mahali. Yani kwa hivyo hata ainul yaqin inatueleza kwamba huu ni uchafu, haya ni maudhi, haya ni mambo ambayo hayafai. Na hata haqul yaqin kwamba ni mambo ambayo tunashuhudia leo. Mtu anakuja anajibadilisha, alikuwa mwanamke anakuwa mwanamume na kinyume chake. Maafa ambayo yanapatikana ni yale mashirika ndiyo yanaendelea kupata faida, kwa sababu leo gharama za kujibadilisha jinsia, nani ambaye anafaidika? Maafa katika jamii, nani ambaye anafaidika? Sasa tukija katika matukio kama haya, mtu adai yeye ni Muislamu na ilmu yaqin na ainul yaqin na hata haqul yaqin inatubainishia kwamba huu ni upumbavu na ni ujinga na ni mambo ambayo hayakubaliani na maumbile ya mwanadamu alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba lazima mtu ajivue Uislamu wake ndio aweze kutetea mambo kama haya, kwa sababu yaqini ambayo tuko nayo kwamba hili ni jambo la haramu Muislamu kujihusisha na kulitetea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea na amewakemea wale wote ambao watashiriki na watachangia na.